Kwa majina naitwa Gertrude Joseph Mligo, ni mkurugenzi msimamizi wa program ya Natokaje Kidigitali. Tuko hapa leo Umoja wa Mataifa na vijana wetu 40 wenye miaka 8 mpaka 17, tukiwa tuna lengo la kuwajengea uwezo kwenye eneo la digit, eneo la biashara, lakini pia eneo la fedha. Tunataka kuandaa vijana waweze kufanya maamuzi sahihi wanapokuwa watu wazima. Kwa hiyo wakiwa wanapita ofisi kama Young Africans, wakiwa wanapita ofisi kama Azam, wakiwa wanapita ofisi kama hapa Umoja wa Mataifa au ofisi kama ubalozi, wanapata ujuzi, wanakutana na watu sahihi ambao wanawapa taarifa sahihi. Ina maana wanapokuwa wakubwa wanakuwa wana uwezo mkubwa wa kufanya maamuzi sahihi kutokana na wao kukutana na watu sahihi wakiwa wana umri mdogo.
Ni heshima kubwa sana ambayo nimepata hii leo kuweza kuja kuzungumza na vijana kutoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki na Kati ambao wamekuja kwenye huu mradi ambao unajulikana kama Natokaje Kidijitali na ukifadhiliwa na Umoja wa Mataifa. Na malengo zaidi ni kuwajenga vijana wetu, kujenga kizazi kijacho kiweze kujiamini na kiweze kujua changamoto ambazo pengine watakabiliana nazo wakija kuwa watu wazima. Kwa hiyo nafasi ambayo nimeipata mimi nilitakiwa kuja kuzungumza na vijana jinsi ya kuzungumza mbele ya hadhara, kuwajengea misingi ya kuweza kuzungumza, kujiamini, na mambo gani ya kuzungumza wanapozungumza mbele za watu. Nimesikia kwamba wametembelea maeneo mbalimbali ikiwemo klabu ya soka ya Yanga na wamepita katika vituo vingine vya TV na radio kujifunza. Kwa hiyo moja ya majukumu yetu ni kujenga kizazi kijacho, kuelekeza na kuwapa misingi na mwelekeo wa jinsi ya kukabiliana na maisha hasa ya kidijitali ambayo tunaishi nayo sasa hivi, na wao ndio wamezaliwa kwenye maisha ya kidijitali na wanakuwa nayo. Kwa hiyo sisi tunawapa mwongozo wa jinsi gani ya kuweza kukua nayo na kukabiliana na changamoto zozote ambazo zinajitokeza. Na moja ya mambo ambayo nilisema sababu zangu za kurudi Tanzania kabla sijazeeka ni kuwa na nguvu na kuweza kurejesha katika jamii, na moja ya mambo ni kuyafanya ni kuzungumza na watu mbalimbali ikiwemo vijana hawa wa kizazi kijacho, na kuwaelekeza na kuwapa uzoefu wangu wa jinsi ya kukabiliana na mambo mbalimbali ya kimaisha.
Mimi naitwa Abdul Shaban, natokea asasi ya vijana inaitwa YUNA Tanzania, ni asasi ya vijana chini ya Umoja Mataifa, na tumekuwa tukifanya kazi mbalimbali kwa takriban miaka 20 kuwaleta vijana karibu na Umoja Mataifa, lakini pia katika kuhakikisha malengo ya maendeleo endelevu ambayo yapo 17 yanafikiwa. Leo tuna furaha kushirikiana na programu hii ya Natokaje Kidigitali, na kwa namna gani tunaweza tukajenga vijana wetu katika umri wao wa chini kabisa waweze kuwa vijana wazuri, lakini pia vijana wenye kuleta maendeleo chanya katika jamii yetu. Tumefurahi sana na tutatrain hawa vijana kwa leo, siku ya leo kwa malengo 17 ya dunia, na hii ni kama dira ya dunia kwa kuhakikisha nchi wanachama zote za Umoja wa Mataifa kufikia 2030 haya malengo yanafikiwa. Na hawa vijana watakuwa kama the champions wa kuweza kuhakikisha haya malengo yanafikiwa, lakini pia wanazungumzia vizuri katika jamii wanazoenda katika masuala mbalimbali ya maendeleo.
Kwa majina naitwa Margaret Rose Anton. Kwa hizi siku mbili ambazo tumeweza kujifunza, tumejifunza vitu vingi sana. Kwanza tumejifunza kuhusu kipaji, jinsi ya kukuza kipaji chako kwa kutumia media tofauti tofauti kama Instagram, TikTok na mitandao mingine ya kijamii. Pia jinsi ya kutumia Azam Pesa kufanya malipo mbalimbali, japokuwa sisi bado ni wadogo, wazazi wetu wanaweza kusajilia hiyo na tukaitumia. Pia siku ya leo tumejifunza jinsi ya kuongea mbele za watu, mbele ya umati wa watu kwa kuwa na ujasiri na kutokuwa na uoga, na jinsi ya kukabili changamoto ambayo utapata ukiwa unaongea mbele za watu, ukiwa mfano ukikumbwa na uoga, nini cha kufanya.
Kwa majina naitwa Benedict Ringo, na leo asubuhi tulienda Young Africans tukafundishwa maana ya social media kama Instagram, na alitufundisha kuna muhimu gani na kuna muhimu gani kwenye maishani mwetu na disadvantage zake. Na pia baada ya hapo tukaja United Nations, tukafundishwa kuwa na ujasiri kuongea mbele za watu na kuwa tunaangalia kwenye na kuwa yani kuna ujasiri wa kuongea mbele kwa watu, na pia kuwa pia tusiwasikilize ambao wanataka kutuharibia maishani mwetu, kama kuongea trash talk kwa sisi na yeah. Na pia asante sana kwa hii opportunity, na I hope kwamba nikiwa mkubwa nitafanikiwa kama Kama ma role models zangu na asante.
Jina langu ni Ebenezer Matthew, niliheshimika kuwakilisha vijana wote wa Tanzania kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Marekani kwa ridhaa ya Wizara ya Mambo ya Nje na Asasi ya Umoja wa Mataifa Tanzania. Matukio na sessions kama hizi ambazo tunapewa sisi vijana ni katika kujua ya kwamba tunalo jukumu la kujenga mustakabali mwema wa nchi yetu. Tanzania imeendelea kwa miaka 60, nchi iliyojengwa katika misingi imara, mara nyingi huwa inaangushwa na mawazo na mitazamo ya msukumo ambayo mara nyingine sio maendeleo. Kwa sababu nasema maendeleo ni nini kama hayatengenezi mazingira mazuri kwa vizazi vijavyo? Sasa mizizi ya namna hii ya kuzalendo na kuhakikisha kwamba nchi yetu iko katika msingi imara inatakiwa ianze katika level ndogo ya vijana, na tukio la leo ambalo limehusisha watoto na vijana chini ya miaka umri wa 17, hii ni katika kuhakikisha kwamba tunajenga mainjinia wa maendeleo katika taifa letu, na vitu kama hivi ndivyo ambavyo tunajenga mustakabali wa ujumla wa nchi yetu. Nimeheshimika ku participate hapa na nimewaambia maendeleo endelevu ni nini, nimewaambia namna nzuri ambao wanaweza kujijenga wao, lakini pia kujenga na kusimamia misingi na tamaduni ya nchi yetu.